Dunia haina kitu gani mpaka akasema sisi ni chumvi ya dunia? Dunia baada ya hilo anguko na mamlaka na kila kitu kikienda kwa shetani, dunia ilikosa ladha, dunia ilikosa mwelekeo. Kumbuka Mungu ndiye muumbaji na Mungu asili yake ni mtakatifu. Wakati ule kwamba Mungu ameumba dunia, alisema ni njema. Tukisoma kitabu cha Mwanzo 1:31 anasema kila kitu alikifanya ni chema. Ina maana hata dunia iliumbwa katika sura ya utakatifu, haikuumbwa katika sura tunayoiona. Lakini baada ya yule mmiliki aliyechukua nafasi kwa ajili ya dunia, tayari dunia ikawa katika hali ya uharibifu. Na ndio maana ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 3, baada ya lile anguko la mwanadamu, utaona Mungu anaanza kusema, analaani, anasema kwa habari ya analaani ardhi. Analaani ardhi, lakini ile laana inamkuta mwanadamu. Inamkuta mwanadamu kwa sababu ile ardhi ndiyo mama aliyembeba mwanadamu. Mama, yani mama aliyezalisha. Ardhi ile ndiyo yule mwanadamu ametolewa kwenye ardhi. Alichonacho ni pumzi ya Mungu. Kwa hiyo Mungu alipoenda kulaani ardhi, ni mwanadamu akapokea automatically laana hii ikatembea na yeye. Kwa hiyo sasa anaposema habari ya hivi kwamba ninyi mtakuwa chumvi, ina maana dunia iliharibika tangu wakati huo. Na ndio maana sasa baada ya Kristo kuja, kinachofanyika ni sisi kusikia habari za huyu Yesu Kristo. Tunapozisikia zile habari, tunakubali sisi wenyewe binafsi. Unampokea Yesu Kristo, unajimilikisha Yesu Kristo kwako kuwa ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha. Wakati ule dunia ilipokabidhiwa huko, sisi tukawa watumwa wa yule tuliyemkabidhi. Lakini Yesu Kristo ujio wake ukaja ukaleta historia nyingine. Anayemwamini anakuwa wa kwake, anakuwa mtumwa wa Yesu Kristo. Sasa ndio maana hapa anasema ninyi ni chumvi ya dunia. Kwa sababu gani? Kwa sababu sisi mifumo yetu ni miwili tofauti. Dunia ina mfumo wake na sisi tuliompokea Yesu Kristo tuna mfumo wetu, na katika ule mfumo wetu sisi tukaachwa tuishi hapa duniani, na huu mfumo tulionao sisi, hii manake hii dunia ni ya Mungu, sisi ndio tukaidhihirishie dunia kwamba Mungu anaishi duniani kupitia mimi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ndio sababu tukiangalia dunia hii viwango vya kimaadili vimeharibika sana. Kwa hiyo ndio tunaenda kudhihirisha hivi kwamba sisi tufanane na yule ambaye tumeamua kumfata, alafu sisi huyo anaposema anatutuma, sisi wote ni watumishi wa Bwana. Tunapoingia katika mfumo wa ufalme wa Mungu, wote ni watumishi wa Bwana. Kwa hiyo hao watumishi wa Bwana walipomfuata huyu bwana wao, bwana wao akaanza kuwapa jinsi ya kuishi katika ufalme wake. Wakati ameanza kutoa jinsi ya kuishi kwenye ufalme wake, anawatuma sasa hivi, mimi hii dunia niliiumba kwa kusudi langu. Sasa na wote hao mnaoona wako ni wa kwangu, lakini huyo alininyang'anya. Sasa nyinyi ndio na nyinyi muwe watumwa wangu, muende sasa mkadhihirishe dunia, mkaudhihirishe utukufu wangu kule, mimi nikaonekane kwao. Mimi nawatamani wale waje, lakini hawezi kuja mpaka nyinyi muwe chumvi. Mkiwa chumvi nyinyi, kuna vitu hamtavihubiri, kuna vitu watayaona matendo yenu katikati yao, watasema Mungu yuko mahala pale. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa ndio maana nasema ndio sababu viwango vya maadili vimeharibika sana, na kwa kadri siku zinavyosogea hali inazidi kuwa mbaya. We mwenyewe hilo jambo sio la kutafsiriwa, yani ni la kuangalia kwa macho. Unaona mambo yanavyoendelea sasa. Sasa hii anasema ninyi ni chumvi ya dunia. Hii chumvi tuijue chumvi nini? Nimesema hivi kwamba mwanzilishi wa dunia hii ni Mungu, na dunia imeumbwa katika utakatifu, na utakatifu uliondoka katika dunia. Yule ambaye anamwamini Yesu, huyo ndio anatakiwa apeleke utakatifu katika eneo ya dunia yake. Yeye akamdhihirishe Yesu.
Kwamba Mungu ni mtakatifu katikati ya uchafu, katikati ya uovu. Watu wakamuone Mungu katikati ya uovu. Watu wakamuone Mungu katikati ya uovu. Ina maana kwamba huyu mtu sasa alipochukuliwa, ndio maana tulipookolewa Mungu hajatuacha hewani, akatutafuta mahali akaenda akatuweka. Na pale mahali tumewekwa tutengenezwe, tumfae nani? Sio tufae kanisa, hiyo ni dini itakuwa. Tufae ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Tufae ufalme. Sasa tunapokuwa sisi kwa ajili ya ufalme tumeufaa, tumeanza kutengenezwa, yule mwenye ufalme ndio anatuambia sasa, ninyi ni chumvi ya dunia. Katika hali ya huu utakatifu, katika hali ya mafundisho mnaofundishwa, lengo la mafundisho ni kubadilisha fikra na mtazamo uliokuwa nao zamani. Sasa uwe na mtazamo mpya. Mimi nikutume uende huko unapoenda, wewe ukifika, wale watu hawana radha, wamepoteza tumaini, wale watu hawana majibu. Majibu mimi yako kwangu, lakini mimi kwa sababu siishi katika mwili, mimi naishi katika roho ndani yako. Kule unapoenda kukaa ndio na wewe ndio unaenda kunidhihirisha, wewe ndio unaenda kuniinulia utukufu, wewe ndio unaenda kutenda yale ninayotakiwa niyatende mimi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Sifa na utukufu kwa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo sasa tunaona hivi kwamba dunia viwango vya kimaadili vimeshuka. Leo hii unasikia huyu amefanya hivi, hiki kimefanyika. Jana mtu wa bodaboda alinibeba anileta hapa, akaniambia mama, kuna jambo la ajabu limetokea. Nikamwambia jambo gani? Akaniambia jamani dunia imeisha. Kumbe hata na wenyewe wanajua. Sasa mama alitufundisha Prayer Summit, kanisa halijui majira, lakini dunia inajua. Akaniambia nikamwambia jambo gani? Nimeona yani tumia picha jana nilikuwa nakula niliacha kula. Picha gani? Mtu anampiga mtu na nyundo kichwani, anakibomoa kichwa na watu wamemzunguka wala wamshiki, wanashanga shanga, wanaongea ongea. Anasema alipomaliza kukibomoa maubongo akaanza kuna nini, madamu yamemjaa, akachukua ule ubongo kama amejaribishia kula. Nikamwambia wapi huko? Akasema sijui uko mipakani, sijui ni Rwanda, sijui wapi. Akaambia nikuonyeshe, nikamwambia siangaliagi vitu vya namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Unasikia kuna ulawiti. Mkuu wetu wa mkoa wa Simiyu alilawiti mwanafunzi. Sasa unajiuliza huyu mtu si ana akili? Huyu mtu mimi sijasoma kiwango chake. Inakuwaje yeye aende kulawiti? Ni nini? Yaani shetani ameishaingia ndani ya watu. Wako wapi? Wako duniani. Na ndio hao watu ambao Mungu anataka waje kwake. Lakini nini tutaenda kuwahubiria hivi? Hapana, anasema sasa sisi tuanze kwanza kuwa na radha. Utakatifu ndio ladha. Dunia inapinduliwa na utakatifu, haipinduliwi na maombi, haipinduliwi na kufunga, japokuwa yanatakiwa sana, lakini dunia inapinduliwa sisi tukiwa tumelipokea ile badiliko kutoka kwa Bwana Yesu Kristo. Anapokuwa ametupa ile vazi lake, ametupa ule uwezo wake, lakini uwezo hauwezi kuja kukaa kwa mtu ambaye hana utakatifu. Kwanza utakatifu, na baada ya utakatifu, baada ya kukubali kuwa kama yeye anavyotaka, wewe unapokuwa umekanyaga sehemu, ufalme wa Mungu umeshuka sehemu. Unapokuwa umeshuka ufalme wa Mungu sehemu, kuna vitu vinaharibika. Kuna watu watakimbilia Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo sasa tunaona hivi kwamba katika hali hii nani anayetakiwa afanye hivi? Kanisa ndio mwakilishi wa Mungu duniani. Lakini sasa ukiangalia hali ya kanisa leo, ndiyo maana tunaona mtumishi wa Mungu akatumwa, nenda kaniletee kanisa langu, kwa sababu Mungu alioni maovu yanazidi kuwa mengi kwa ni majira yake, lakini kungekuwa na nafuu. Maanake hivi kwamba unafuu wake ungekuwepo, maanake utakatifu upo ndani ya kanisa. Yaani kanisa ndio linazuia hata nani yule mpinga Kristo kuja. Yaani atakapoondoka ndio kanisa litakapoondoka ndio atakuja. Lakini kwa nini unaona maovu yanaongezeka? Na maovu haya hayaongezeki kule, maovu yako kanisani. Ndio maana unasikia katekista ametoa kafara ya nani? Ya zeruzeru. Si nisikia majuzi juzi yale. Inakuwaje hiyo?
Dunia imeharibika. Ndio maana hata Isaya 24 inasema dunia kama kuharibika imeharibika sana, imesukasuka. Sasa kanisa lisipojua majira haya ni majira gani na ninatakiwa nifanye nini, utakiona kitu hicho kwenye familia yako. Unajua inatokeaje Mungu anakiruhusu hicho kitu kitokee kwenye familia yako? Kwa sababu wewe uliye na dhamana ambaye unatakiwa ujue jinsi ya kukaa ili yeye akutumie wewe, wewe hujataka, wewe huna mpango wala hujitambui, na wewe unaenda sawasawa na mfumo wa wale. Kitu kinachotokea pale, Mungu anaangalia. Watu wengi wanasema hayatatupata sisi, tumetofautishwa. Ni kweli katika ulimwengu wa roho tumetofautishwa, lakini kupitia haya tunayoyaona hatujatofautishwa. Maana yake kutofautishwa kwetu sio wokovu wetu. Kutofautishwa kwetu ni wokovu na kuishi ule utakatifu wa Mungu, ndio tumetofautishwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake nilikuwa nasikia wakati ule wa corona watu walikuwa wanasema sisi hayatatupata. Haujaona hivi kwamba walikufa walokole, walikufa wachungaji, walikufa watu gani? Kwa sababu gani? Kwa sababu hivi kwamba mfumo tunaotembelea sio mfumo wa Mungu, tunatembea kwenye mfumo wa shetani. Kwa hiyo anapokuja yeye anatukomba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo katikati ya dunia mbovu ya sasa, Mungu anao wajilipiza kisasi. Maanake Mungu akitaka kulipa kisasi chake haji kama Mungu, anakuja kama mwanadamu, anaanza kutengeneza watu. Akitengeneza watu hao na watu hao wakakubali kutengenezwa na kupitishwa katika vipimo vinavyostahili, wakastahili mbele zake, anaweka wivu wake, anaweka hasira yake, anawaambia ingieni sasa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo sisi ni chumvi ya dunia, lakini angalia leo hii dhambi zinatoka kanisani. Dhambi ziko kanisani. Dhambi ziko kanisani. Sasa dunia itapataje kupona wakati Mungu anategemea sisi ndio tuende? Wakati sisi hatumtii Mungu wetu. Wakati sisi Mungu wetu ndio tunamwaibisha. Wakati sisi matendo yetu ni mabaya. Wakati sisi kule nje kukiwa na uzinzi, kanisani kusiwe na uzinzi, yani hiyo ni rahisi huyu wa kanisani kumfuata yule. Lakini nje wakiwa wanafanya uzinzi na sisi tunafanya uzinzi. Nje wakiwa na sutana kusengenya na sisi tunasutana kusengenya. Nje wanamtii baba yao, yale wale wanamtii baba yao. Ile ndio dunia na mfumo wao ni huo. Sasa wale wanafanya hivyo, lakini sisi kwa sababu shetani ametupiga bumbuazi la moyo, sisi hatujui ni majira gani haya tunatakiwa tufanye nini kwa wakati huu, na bado tunakaa katika hali ile ile ya ubumbuazi. Nikisema ubumbuazi, kukaa katika hali ya dhambi, kukaa katika hali ya machukizo chukizo ni hali ya bumbuazi. Maana yake huyu mtu hajitambui yeye ni wa nani, hajitambui yeye anatakiwa kutumiwa na nani, na ndio maana anaweza kukaa katika hali hiyo. Leo hii kanisa la Mungu ukilitazama kwa ujumla limepoteza sura, na kwa sababu limepoteza sura, limepoteza mwelekeo. Ninaposema hapa, ninasema kwa habari ya kanisa la Kristo. Sisemi kwa habari ya kanisa moja, sisemi kwa habari ya dini fulani, nasema kwa habari ya kanisa la Kristo. Kwa habari ya kanisa la Kristo limepoteza mwelekeo kuanzia ngazi ya juu mpaka chini. Mungu amejisazia watu wachache ambao wameishikilia neno kwa usahihi na kwa uhalisia ili wakapate kuigeuza dunia. Haleluya. Haleluya. Katika hali hiyo inafanyaje? Katika hali hiyo kama hivi kwamba kuanzia ngazi ya juu watu wamepoteza ile taswira ya Mungu, ile sura ya Mungu imekosekana katika kanisa. Tuseme ni nani atakayeweza kuwafundisha hawa ambao Yesu Kristo anawatoa nje na kuwaleta ndani? Na ndio maana leo hii kazi ya Mungu imekuwa nzito, kwa sababu tunaanza kuwatengeneza walioko ndani. Maanake tukiwaleta wale walioko nje, tukiwasomba kwa wingi walioko nje tukawaleta ndani, kitu kitakachofanyika watakuwa sawasawa na walioko ndani. Walioko ndani tunaanza kuwatengeneza ili wapate kumjua Mungu na kanuni zake na maisha yake anataka waishije. Baada ya hapo wale wakiwa wameanza kutengenezeka hao ndio tunatakiwa twende tukaifate dunia. Na ndio maana Mungu anasema ninyi ni chumvi ya dunia. Kuanzia asubuhi ya leo, Jiulize na ujiambie mimi ni chumvi. Sasa kama chumvi, lazima ujue kwamba chumvi kazi yake ni nini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa lingalipo duniani, lakini ni Mungu yupo katikati ya dunia ili ajulikane. Yaani wewe upo umemwamini Yesu, lakini lengo si kumwamini Yesu. Lengo Mungu anataka wewe ukamjulishe akajulikane. Sasa anajulikanaje Mungu hapo? Tumesoma katika kitabu hiki cha Mathayo 3, amesema ninyi ni chumvi ya dunia. Kitu cha kwanza hapo amesema ninyi ni chumvi ya dunia. Sasa kama sisi ni chumvi ya dunia, nini kinachotakiwa? Anasema ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika